Mambo vipi mtazamaji wa Nyanga Sport TV, nikukaribishe katika mahojiano haya mafupi niweze kusema hivyo. E bwana, leo tumebahatika kuja katika nyumba ya Chaube ambapo wengi naweza kusema kwamba hatumfahamu, lakini wale ambao wanafuatilia soka la nchini Katari tunaweza tukamfahamu, si mgeni kwetu. Tutaweza kufahamu mengi, tutajifunza mengi kupitia yeye, labda safari yake, hasa mafanikio mpaka pale alipo, changamoto zake, tutaweza kufahamu kutokana na yeye mwenyewe kile ambacho atakuwa anaeleza. Mambo vipi Chaube?
Kwanza bismillahir rahmanir rahim. Nashukuru sana alhamdulillah, mambo poa watu. Mimi mwenyewe pia nimefurahi kuja nyumbani kukutana na ndugu zangu wakaniomba nifanye interview. Ni kitu ambacho si kigeni, lakini kwa nyumbani si mara nyingi nikija nikipata vitu kama hivi, lakini vile vile nashukuru alhamdulillah. Karibuni sana nyumbani kwangu.
Tunakufahamu kama Chaube, wengi hatukufahamu jina halisi ni nani.
Mimi bwana kwa jina naitwa Rajab, lakini ndo watu wengi wanatumia maarufu Chaube, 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 Chaube. Sasa tabii tuende na leo Rajab Chaube.
Naona kama unapata shida sana katika kuzungumza Kiswahili, kama Kiarabu pia naweza tukazungumza Kiarabu labda.
No, hakuna shida ya kuongea Kiswahili.
Sawa, tuanze safari yako ya maisha, kwa sababu wengi naamini kwamba hatufahamu maisha yako ya soka, jinsi gani ulivyoanzia na mpaka kufikia mafanikio yako. Wengi tumekuja tukasikia, yani ni kama mshindo tu umekuwa Katari, hatufahamu labda wapi na wapi ambapo umeanzia safari yako ya soka, umeanzia wapi?
Mimi safari yangu ya soka imeanzia hapa hapa nyumbani Zanzibar. Ikiwa kama ni kawaida ya vijana wengi sana. Nilikuwa ni mtu wa mitaani sana. Nicheze na huyu, nicheze na yule. Na kiufupi nilikuwa sikuanzia na goalkeeper moja kwa moja, no. Mimi nilikuwa nacheza ndani, lakini sasa kila ninapokwenda kwa walimu tunapocheza mechi wengine wanakuta hakuna goalkeeper, mimi nakaa. Mpaka nikaja nikakutana na mwalimu mmoja akaniambia, kwa nini usijifundishe goalkeeper tu moja kwa moja? Nikamwambia okay, nitajaribu. Na nilijaribu na nikaa tena ndo kila siku zikienda mwenyewe nikanapenda goalkeeper mpaka mwisho. Nashukuru alhamdulillah mpaka sasa hivi mpaka nilipofikia. Na kama ni mchezaji bado kila age inapokwenda wengine wanakuambia viwango vinashuka au wengine nguvu zinaisha, lakini no, kitu cha muhimu ni kwamba akili yako iwe najua nini inafanya, nini unataka na ufanye nini mpaka ufike kwa kile unachokitaka na kile unachokihitaji. Sasa vile ni vitu ambavyo viwili naviweka kichwani mwangu kila siku, na kukipenda kile mimi ninachokifanya, na heshima katika mchezo ni kitu kimoja kikubwa sana, na kuishi na watu vizuri, na nashukuru alhamdulillah mpaka hapa nilipofikia.
Maisha, labda kuna klabu yoyote ambayo umepita mbali na klabu ambazo umecheza ukiwa mitaani, klabu ambayo pengine rasmi umepitia hapa kisiwani Zanzibar?
Zipo. Mwanzo ilikuwa ni Chuoni FC. Kipindi kile ndo kwanza inaanzishwa, sisi tulikuwa nadhani nilikuwa ni watu wa mwanzo kutoka Chuoni. Kama sikosei, nilikwenda kuna timu inaitwa Al Hilal. Baada ya kutoka Al Hilal kuna jamaa mmoja anaitwa Hakimu akanifuata, akana timu yake moja Unguja Ukuu, akaniomba nikaenda, lakini timu zote nashukuru sikuwa mtu wa kukaa. Nilikuwa nikicheza mechi mbili tatu, watu wanaona ule uwezo wako, wanakuhitaji, wanakuchukua katika timu yao. Lakini mara yangu ya mwanzo kucheza Premier ilikuwa ni timu ya Forodha. Nakumbuka kipindi kile alikuwa kocha ni kama sikosei ni Burhani Msoma. Nakumbuka siku yangu ya mwanzo ninafanya mazoezi na coach Burhani, akanita baada ya mazoezi akaniuliza una miaka mingapi? Nakumbuka nilikuwa na kitu kama 14 13. Alichoniambia mpaka leo kipo kichwani kwangu. Akaniambia kwamba unafanya nini Zanzibar? Ya wenzako wako wanacheza World Cup kwa age kama yako, wewe unafanya nini hapa? Nilichomwambia kwamba sikupata nafasi, ikipata nafasi lengo langu ni kutoka nje. Na nashukuru sana, alinisaidia sana kwa njia fupi au njia kubwa, na kwa maalumati alionipatia niliyachukua nikayafanyia kazi, na nashukuru Mungu alinisaidia. Kwa bahati baada ya miezi kadhaa nikaja nikakutana na marehemu, nadhani sote tunamfahamu, Mungu amlaze mahali pema, Coach Teso. Kiukweli alikuwa kama ni naweza nikasema ni mzee wangu, tukiachia mbali ya mambo ya soka.
Alijiamulia kuwa ni mlezi wangu, kunilea na akanitafutia njia, akanitafutia watu. Nashukuru alhamdulillah. Baada ya hapo njia zikafunguka, nikapata safari ya kwenda zangu Qatar, na sikuwa peke yangu kifupi. Nakumbuka tulikwenda watu kama wawili, tulikwenda mimi na jamaa mmoja anaitwa Abdi Saleh. Watu wengi wanamfahamu, alicheza Small Simba. Kufika Qatar changamoto zilikuwepo, ni nchi ya kigeni, mazingira tofauti, hali ya hewa tofauti, watu tofauti, unakutana na watu kutoka nchi tofauti tofauti. Sasa kwa upande fulani wiki moja za mbili tatu za mwanzo ilikuwa ni tabu sana kwetu, lakini baada ya mwezi tulivyoanza kuzoeana na wale, tulivyojua jinsi ya kuwasiliana na wenzetu, kila kitu kilifunguka, tulianza kufahamiana na walimu. Na tofauti kubwa ambayo ilikuwepo kipindi nilipokuwa Zanzibar na ule muda mchache nilikuwa pale ni kwamba nilikuwa na mwalimu wa peke yangu ambaye alinifundisha ili nipate kuunganika na wenzangu niwe katika zile level zao. Na nashukuru alhamdulillah, yule mwalimu alikuwa akipenda ule uwezo wangu na yeye alinisaidia kukuza ule uwezo. Nikapata timu ya daraja la pili, nikasaini inaitwa Al-Markhia. Nikakaa wale jamaa kama sikosei kuanzia 2000, 2003, 2004, 2005 kama sikosei. 2003 ikaja ikapatikana bahati nyingine, wakaja ndugu zangu kina Masud Chile, kina Pawasa Boniface, Omar Changa, kuna na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Juma. Tukakuweko pale kwa mwaka mmoja pamoja, lakini wale wenzangu kwa bahati mbaya au tuseme nzuri au riski haikuwa kwao kwa pale Qatar, wakarudi nyumbani. Mimi mwaka huo huo nikaondoka ile timu, nikapata timu ya daraja la kwanza inaitwa Al Arabi. Nilichezea ile timu kwa muda wa miaka 10, na kabla ya kwenda Al Arabi nilipata nafasi ya kufanya mazoezi na wachezaji wakubwa tu duniani. Taribo West nilicheza naye, wakawa wananipa mawaidha tofauti tofauti. Batistuta nilibahatika kucheza na kuna jamaa mmoja anaitwa Popovich, kuna mmoja namkumbuka anaitwa Guardiola. Guardiola alikuwa nilipata na vile vile kama sikosei Ramalov alikuwa ni beki fulani wa timu ya taifa ya Ujerumani World Cup, alikuwa jamaa na nywele nyeupe kama watu walikuwa wanafuatilia. Kila siku zilikuwa nikifanya nao mazoezi walikuwa wakinipa mawazo, unao uwezo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nijitahidi, nilichukua wale mawazo kwa sababu wale wachezaji wakubwa na kiupande fulani yalinisaidia sana. Lakini nikurejeshe nyuma kidogo, kabla ya kujiunga na Al Arabi nilipata bahati ya kwenda, kuna timu moja ambayo ilikuwa Guardiola. Nilicheza ile timu kwa miezi mitatu. Kipindi kile Guardiola yupo. Guardiola alichoniambia siwezi nikakisahau kusema kweli. Aliniambia kitu kama una uwezo mkubwa sana, unaweza ukafika mbali ukiamini na kile unachokifanya, usimdharau mtu. Yaani maneno ya kawaida lakini sio madogo kwa mchezaji mpira. Alafu na kipindi kile bado tunatafuta kukuza viwango vyetu na kupata nafasi kubwa zaidi. Nashukuru baada ya mwaka huo, mwaka uliofuata nikaenda Al Arabi, nikachukuliwa Qatar National Team under 23, tukacheza Olympic qualifications zile zilizofanyika Japan, wakachukua Brazil kama sikosei. Nilipotoka Olympic National Team nikaenda National Team ya mwanzo Qatar 2005. Mashindano ya Asian Cup yalifanyika Malaysia, Singapore, Vietnam, ilikuwa ni mchanganyiko wa nchi kadhaa. Kuanzia hapo nikawa niko tena katika level ile ambayo kiwango kile ambacho nilifurahi kufikia, lakini ilikuwa ni bado nahitaji zaidi. National team ya mwanzo nilikuwa kuanzia 2005 hadi 2006, 2007, miaka miwili iliyopita. Lakini kwa sasa hivi unakuta Qatar wamekuja na system kwamba ile wanataka wa viwango vya watoto wadogo sana, wachukua watoto wadogo sana, yani kutokana na zile age zetu sisi tupo na uwezo wa kucheza timu ya taifa, lakini walituita wakatuambia, bwana, mmetangazia nchi vizuri, nyinyi bado ni wachezaji wa timu ya taifa, muda wowote unaweza ukahitajika, tukakuchukua tukakutumia, lakini Kwa kipindi hichi mpaka World Cup tutaanza kukuza vipaji vya watoto wadogo wadogo ili tuwatumie itakapofikia World Cup. Anyhow, tumemwona mtu ana kiwango kizuri mpaka muda wa World Cup, tutamchukua, atakuwa na grupu. Kwa maana hiyo matumaini bado yapo. Sema injury kidogo zinasumbua marathon hapa, marathon yani mchezaji mpira ni kawaida katika mpira. Lakini nashukuru alhamdulillah tumefikia mbali katika mpira na wanafuatilia sana masuala ya mpira hususan hapa kwetu Zanzibar na pale Qatar. Nashukuru alhamdulillah, naheshimika, watu wananifahamu, wananipa heshima yangu. Nashukuru alhamdulillah.
Umeelezea changamoto pamoja na mafanikio kiufupi sana, labda tungehitaji kwamba ukatanua zaidi tuweze kufahamu changamoto gani na mafanikio gani ambayo umeyapata, pengine ambao wanafuatilia waweze kujifunza kupitia changamoto na mafanikio ambayo umeyapata.
Changamoto kama mchezaji mpira zinatokea muda wowote. Kitu cha kwanza, unaweza ukaenda sehemu kocha akawa anakupenda, viongozi wakawa hawakuhitaji. Ile ni changamoto moja ambayo mbaya sana kwa mchezaji mpira. Anahitaji mapenzi kutoka kwa upande wa kocha na upande wa viongozi. Kama huna hivyo hutofika mbali. Lakini kwa mtu mstahimilivu, mpambanaji, wanafahamu na wanaelewa. Hizo zote tumezipitia na tunaendelea kuzipitia katika mchezo wa mpira. Hazishi, vitu kama hivyo havitaondoka kabisa. So changamoto hizo zipo. Katika maendeleo tunashukuru alhamdulillah. Tunasaidia wazee, tunasaidia marafiki, tunasaidia familia, tunajisaidia na sisi wenyewe.
Chaube, umezungumzia juu ya mafanikio yako, changamoto zako kutokana na maisha yako ya soka. Naamini vijana wengi wa Kizanzibari wanatamani kufika kama ambavyo ulishauri vijana ili kuweza kufikia mafanikio yako.
Mimi kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nacho na nacho mpaka muda huu wa leo kwamba mimi sikati tamaa katika kazi yangu, sikati tamaa, naipenda kazi yangu. Na kitu kimoja ambacho watu wengi wanakijua ni kwamba mwanzo wa kitu chochote ni ugumu. Ugumu lazima uwepo, lazima upate tabu, lazima ufanye kazi, uwajibike. Haijalishi yani una kazi kwa njia gani, haijalishi unafanya mazoezi mara ngapi. Mimi kwa siku naweza nikafanya mazoezi hata mara 4 5, siwezi kujali. Lakini kitu pekee, unapomaliza kufanya mazoezi yako, baina mazoezi na mazoezi, kwanza unatakiwa ule, upumzike vizuri, ule vizuri. Hilo ni jambo ambalo kwa kiufupi naweza nikamshauri mchezaji yote ambaye mdogo anaanzilia au hata yule mkubwa. Lakini vile vile katika mpira heshima ni kitu kimoja kikubwa sana. Haijalishi nani anayekufundisha, nani unacheza naye, nani unamkabili. Kwanza unatakiwa ujiheshimu wewe kama ni mchezaji mpira, na ujipende kama ni mchezaji mpira, na vile vile umheshimu yule unaocheza naye au yule katika au uliokuwa naye katika timu yako, kama ni kiongozi, kama ni mchezaji au ni kocha. Nadhani ni vitu ambavyo vya kawaida, takriban walimu wengi wanakufundisha hicho kitu kwanza. Na vile vile unakuta mfano mwalimu atakwambia bwana, mazoezi tunaanza saa 12. Una plani vipi programu zako wewe mpaka ikifika ile 12? Umefahamu? Vitu ambavyo vya kawaida ni vitu vya kawaida.
Mbali na ushauri huo, kuna vijana ambapo wapo ambao wanapata nafasi kwenda nje, lakini tumeona wanafeli. Labda unahisi heshima nayo inachangia kuweza kwa vijana wale kufeli, ama kuna kipi ambacho kinawapelekea kufeli kwao?
Sidhani kama heshima kwa vijana wa Zanzibari inawafelisha nje wanapokwenda. No, sidhani. Labda naweza kusema katika asilimia 100 labda 90 wana heshima zao kwa Zanzibar. Hicho nakiamini. Naweza nikasema kwa sababu sisi Zanzibar tunapoanzia katika mambo yetu ya mpira tulipokuwa wadogo, tumezoea vitendo vingi tunajifundisha sisi wenyewe, si watu wale tulioanza kufundishwa na makocha kuanzia udogoni. Sasa inakuja alafu na vile vile unakuta system ni tofauti, system ya kwetu na system ya nje ni tofauti. System ya nje unapangiwa muda gani wa kulala, muda gani wa kufanya mazoezi, muda huu unatakiwa Sehemu fulani, muda huu unatakiwa uwe sehemu fulani. Sasa unakuta inawezekana ni vitu vichache kama hivyo vimafilisha, lakini sidhani na kiuwezo wa kimpira naweza nikasema kwa Afrika Zanzibar tunajitahidi sana, kuna viwango vya hali ya juu tu. Tatizo ni kwamba kupata zile nafasi, na unakuta kama sisi, siwezi nikakudanganya kwamba unaweza kuta mtu anaweza kanitafuta mimi, bwana brother, nataka unisaidie nafasi mimi nije nicheze mpira niwe kama wewe. Sio kama hatutaki kuwasaidia watu. Tatizo ni kwamba nje lazima uwe na agent. Kitu cha kwanza uwe na agent. Agent akujue vizuri zaidi. Sio agent nimwambie bwana kuna mtu fulani mchezaji mzuri mchukue. Hicho kitu kilitokea mwanzo tu kwa brother zangu wale waliokuja kina Chile, kina Pawasa, kina Omar Changa. Tofauti ilikuwepo. Tofauti ilikuwepo kwa sababu wale walikuja kwa njia kwamba ile ni ya kuipush. Tulipush mimi kuna na wazee wale watatu wakaipush na marehemu hapa alipush wakaja. Kuna matatizo yalitokea ambayo nisingependa kuwazungumzia. Nadhani kwa sasa hivi imekuwa kikwazo kikubwa sana kutoka wachezaji kama Tanzania kuja pale Qatar. Nadhani kwa muda mrefu sana watu hawajaona mchezaji kuja pale Qatar. Lakini nakuta ndo hali.
Wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya nchi zao baadaye wanakuwa wanarudi kwa ajili ya kumalizia soka, labda hili lipo vipi kwako?
Wallahi sijaliweka kichwani kwa muda huu kwa sababu sijui nini Mungu amenipangia kesho. Sijui nini Mungu amenipangia kesho, lakini napenda ningekuja nyumbani nikawa na marafiki zangu wa zamani, nimewakuta wingi tunasalimiana, lakini sasa najaribu kuuliza, lakini wenyewe wananiambia bwana usije bwana. Wengine wananiambia hatuweza kukuafford, hatuweza hivi. Unaweza ukaja nyumbani ukamwambia bwana mimi nitacheza bure just ile kupumzika.
Upo nchini Katari, labda unahisi kwamba inatosha na umeridhika na mafanikio ya kuwepo nchini Katari, au bado unahitaji kuwa zaidi ya nchi ya Katari, kwenda nje zaidi kama barani Ulaya?
Hakuna mchezaji mpira naamini kwamba anayeridhika na ile timu alokuwepo. Mimi tangu nilivyoanza kucheza mpira kwamba kila timu ninakwenda mimi nafanya kama ni njia ya kwenda mbele. Sasa sidhani kama nimeridhika pale nilipo. Naweza leo kesho nikapata nafasi kwingine nje, nikaondoka zangu, nikaenda nikaangalia nafasi nyingine nchi nyingine.
Labda timu gani ungependelea zaidi baada ya Katari kuchezea?
Mimi bwana sina chaguo, sijui niende nchi fulani nchi fulani. Pale ambapo mimi mwenyewe pameniridhisha na ambayo ile contract yangu nitakayoipata kwamba itanitosheleza kwa mahitaji yangu mimi, mimi nafanya kazi. Nilipata nafasi nakumbuka mwaka 2006 tulikwenda Turki tulifunga camp pale Turki, nikapata timu mbili Turki zinataka kunichukua, lakini kipindi kile Qatar walikuwa hawajaruhusu wachezaji kwenda nje kucheza. Sasa kikuwa kuna hicho kikwazo, nikapata timu nyingine Brazil, kwa sababu kocha wangu alikuwa akinifundisha ni Brazil, na nimekaa naye takriban miaka 10, 11 tuko pamoja. Tangu niko Markhia nakwenda nafanya naye mazoezi, narudi timu yangu nacheza. Baada ya hapo nikajiunga na hiyo timu Al Arabi, nikawa naye kwa muda wa miaka 10. Aliniombea nafasi kwa kocha wake Brazil. Ule kocha wake akaja akaangalia mechi zangu kama mechi 4 5 hivi. Nikataka kwenda, lakini sasa tatizo likatokea, matatizo pale pale, mambo ya chama cha mpira, sikwenda. Sasa nafasi sio kama haziji, zinakuja.
Umesema kwamba uliwahi kufundishwa na kocha Brazil, na tumeona kwamba kwa kawaida timu nyingi hasa nje ya nchi zinakuwa zina wachezaji kutoka mataifa mbalimbali ambao wanatumia lugha mbalimbali. Labda kwa upande wako wewe, changamoto hii ilikuwaje katika changamoto ya mawasiliano kwa upande wa pengine kocha ni kutoka taifa jingine, wachezaji kutoka mataifa mengine, changamoto hii unaizungumzia vipi?
Katika mpira naweza nikaamini lugha ya mpira ni moja. Lugha ya mpira ni moja. Lakini katika tukizungumzia mawasiliano, nashukuru kwamba nimejaribu kujifundisha maneno fulani ya Kibrazil, nimejaribu kujifundisha maneno kadhaa ya Kispanish, nimejaribu kujifundisha Kiarabu, nashukuru nawasiliana nao jamaa kama kawaida. Kila yule kocha ambaye nimejaribu vile vile kujifundisha Kifaransa, lakini kilinishinda sana. Nikajua mawili matatu. Lakini Kibrazil nashukuru tunawasiliana, tunaongea na kocha wangu wa Kibrazil, anaongea English, Lakini mara nyingi hupenda ni kuongea ile lugha yake ili na mimi nipate kuijua. Sasa nashukuru yani kwa wale makocha ambao mmekuwa nao katika mawasiliano baina yangu mimi na wao, tunaenda vizuri.
Mara nyingi fani ambazo watu wanakuwa wanafanya wanakuwa wana modo, yani wana mtu ambaye labda wanapenda wawe kama yeye. Labda wewe upande wako kuna modo yoyote kwamba mlinda mlango ama goalkeeper kuwa kama yeye?
Of course huwezi ukafanya kitu bila kuwa kumwangalia mtu au kumuona mtu. Na mimi niliona wengi wa zamani, nikawaona wengi wa katikati, nikaona wengi ambao kipindi kile tunacheza na wengine wapo sasa hivi. Kipindi cha zamani goalkeeper ambaye nilikuwa nikimpenda sana kumwangalia yani ni Peter Schmeichel aliocheza Manchester United, Denmark. Kipindi cha katikati wakaja kina Buffon, Casillas, ni magolikipa ambao nilikuwa nikiwapenda sana kuangalia. Kuna kipindi fulani Júlio César, goalkeeper Brazil. Yule goalkeeper nilikuwa nikimwangalia sana na alikuwa anafahamiana sana na kocha wangu mimi. Sasa kuna vitu akawa yule kocha wangu anamuomba ananiletea kama gloves zake, niliwahi kutumia gloves zake. Kipindi cha sasa hivi wallahi wapo wengi tu. Buffon bado yupo, tunaendelea kusoma kwake, tunaendelea kumwangalia. Wapo wengine, labda nikwambie Ederson wa Man City ni goalkeeper mzuri. Katika mambo mengine goalkeeper na Stegen, tumwangalie Courtois anajitahidi. Mwaka jana alikuwa ni one of the best goalkeeper katika World Cup ulioisha. Yani kila siku zikenda lazima utapata mtu wa kumwangalia, hata kama wewe utakuwa juu yake yeye kwa miaka kwa yoyote, lakini katika kiwango cha mpira lazima utakuwa na mtu wa kumwangalia. Tuseme leo watu wengi wanamwangalia Cristiano Ronaldo, Messi, lakini baada ya Cristiano Ronaldo na Messi nani atafuatia? Lazima utakuwa kuna mtu utamwangalia kila baada ya mwaka, miaka, atakuja mwingine mwenye uwezo zaidi na kujifunza kutoka kwake na kusoma kutoka kwake.
Mwaka 2020 panapo majaliwa, Qatar watakuwa ni wenyeji wa kombe la dunia. Hili kimtazamo wako lipo vipi, ukiwa kama mchezaji, ukiwa kama ni sehemu ya timu ya taifa ya Qatar?
Kiufupi ni kwamba wamejiandaa, wameendelea kiupande fulani ukilinganisha na nchi za kwetu, lakini hata na wao bado kuna sehemu wanataka kufikia. Na kama mchezaji, kila mchezaji anatumai acheze katika ligi kubwa au mechi kubwa kama World Cup, UEFA African Cup, inategemea na pale wapi unapoishi. Na katika lengo langu natumai ningecheza World Cup, lakini kocha ndo anajua nani anamhitaji nani simhitaji. Sasa siwezi nikalisemea mpaka muda huo, tusubiri mwalimu atamua nini, lakini hope ipo. Mwenyewe najiandaa kwa chochote kile kinachotokea, kama ni mchezaji, kama ni goalkeeper. Hawezi kujua Mungu alichokiandika mbele.
Katika klabu yako tungefahamu mafanikio ya ubingwa na zawadi nyingine, lakini kama pia kuna zawadi ukiwa kama mlinda mlango bora umeshawahi kupata vitu kama hivyo, tunahitaji kufahamu zaidi.
Nakumbuka mnamo mwaka 2005 2006 tuliwahi kuchukua kombe la mtoto wa mfalme pale Qatar mara mbili. Mwaka 2007 tukaingia kombe la mfalme nusu finali mara mbili mfululizo, lakini hatukulipata. Na katika tunzo nakumbuka mwaka 2005, 2006, 2007 nilipata tunzo ya goalkeeper bora Qatar. Na katika mechi za kawaida kama sikosei, niliwahi kuwa katika timu bora ya wiki almost kama katika msimu 2015 2016, katika mechi 22 za ligi tunazocheza nilibahatika kuwa mara tuseme labda naweza kusema mechi 10 mimi niliwahi kuwa katika team of the week katika kila miaka mitatu mfululizo. Hicho kitu nilikifanya na mengi mengine. Nakumbuka mechi yangu ya mwanzo wa national team ilikuwa baina ya Qatar na Bahrain. Mechi ya mwanzo tulifungwa, walitufunga Bahrain. Sikuwa na timu. Mechi ya pili ilichezwa pale Qatar, nilikuwa na timu na ilikuwa tunahitaji tupate draw.
Na kiufupi ile mechi ndio yangu ya mwanzo national team nilicheza. Ndani ya during ya 90 minutes mimi nilicheza penalty mbili katika mechi ile. Ni kitu ambacho kilikuwemo katika historia mpaka leo ipo katika historia ya Qatar. Na baada ya mechi unapata zawadi fulani fulani. Nashukuru yani, na nimejaribu kufanya kitu ambacho naweza nikaja nikakaa na wanangu baadaye nikawahadisia nini nilichokifanya. Nashukuru kwa hilo.
Nahisi katika soka tuweke nukta hapo, tuelekee nje ya soka. Labda upande wako wa elimu upo vipi katika kusoma?
Nimesoma. Nimeanza kawaida, unakuwa unaanza na D, baadaye unafanya darasa la kawaida, nika C, nimeingia katika lesson A ya goalkeeper, no, lesson level 3, nimeenda katika level 2 na hivi karibuni nitaingia katika level 1, na nikirudi tu nategemea kuna nitaingia katika B ya ukocha wa kawaida, and then mbele hapo nitamalizia A na Pro, nitamalizia na course nyingine za goalkeeper. Natumai nilijaribu kuapply goalkeeper coaching course ya UEFA, lakini wakaniambia kwanza lazima umalize level zote za Qatar, za pale Qatar, ya za goalkeeper, yani si kwa upande wa coaching. Na sasa nimebaki moja ya goalkeeper nimalizie, and then ndipo nitaingia katika UEFA, nitaangalia na Afrika, naweza nikaja hata nyumbani tu hapa, nadhani zinafanyika sasa hivi. Nitakuja nyumbani nitaangalia inshallah. Tutakapo tuombe uhai na uzima, Mungu akitujalia inshallah tutajaribu kuzitimiza zote.
Labda kwa mwaka unakuwa unakuja mara ngapi visiwani Zanzibar?
Mimi ni mtu ambaye niliweka familia yangu mwanzo kuliko kitu chochote. Umeona, kwa mwaka kawaida inakuwa unapata mara mbili. June, Julai inajulikana ile ni muda wa mapumziko, na Disemba ni winter, inakuwa ni time ya winter rest ile. Katikati ya hapo labda emergency nyumbani, unajua tuna wazee, anaweza mzee akaumwa au kuna shughuli, lakini kwa mwaka anaweza nikasema mara mbili tatu. Kwa mwaka mara mbili tatu unaweza kupata nafasi nikaja nyumbani.
Labda unapokuwa katika kisiwa cha Zanzibar, wapi ambapo unapendelea kutembelea, wapi ambapo unapendelea mwenyewe kurelax?
Mara nyingi huwa na mzee ukaa na wangu kwa sababu nakuwa nakaa mbali naye sana, lakini huenda hupenda sana ningeenda kukaa Forodhani na familia tukaangalia mandhari ya Zanzibar, kwa sababu ni mandhari ambayo huwezi ukaipata pengine popote kama si Zanzibar. Watu wageni tofauti tofauti. Tena baada hapo nyumbani familia, yani hamna ile vile vitu vikubwa sana vya kufanya Zanzibar. Ni uwe ni mtu wa familia, utafute sehemu ambayo utapumzika, kurelax na familia yako, that's it, yani kwa upande wa Zanzibar.
Ikiwa leo ni siku yako ya kuzaliwa, labda una kipi cha kuzungumzia katika siku hii?
Hii ni birthday yangu, naweza nikasema labda ya ngapi tangu nimeoa. Hii ni birthday yangu ya mwanzo nimesherehekea mbali ya familia ya wanangu na mke wangu. Imenihuzunisha sana kusema kweli, kwa sababu wale ndo wanajua nini wanifanyie na nini napenda siku kama hii. Sasa kwa leo nashukuru niko na ndugu zangu, masista zangu niko nao na niko na rafiki zangu hapa wananisupport. Yaani sina kitu chochote cha kufanya kwa Zanzibar.
Katika siku hii ya kuzaliwa, kiupande wangu kama mimi mwandishi, ningependa kuchukua pati ya kwamba ulizungumzia kwamba lugha nyingi unazijua, lakini ningependa tukazungumza lugha ya Kiarabu. Labda vipi, ipo sawa, inapanda sawa sawa?
Unajua Kiarabu kama Kiswahili. Kuna Kiswahili cha Kizanzibari, kuna Kiswahili cha Tanzania bara, kuna cha Kikenya, Uganda, na Kiarabu kiko vile vile. Kuna cha Kisaudia, kuna cha Kiimarati, kuna cha Kikuwait, kuna cha Kiegyptian, kuna cha Kiomani, kuna na cha Kikatar. Cha Kikatar ni kikavu sana, tofauti na kile cha Imarati, tofauti na kile cha nchi nyingine. Sasa unaweza kuongea wewe cha Kiomani kinaweza kanipiga mimi chenga, kinaweza kuongea mimi cha Kikatar kikakupiga wewe chenga, lakini naongea Kiarabu bila matatizo yote.
Bwana, nahisi kama Chaube kama ana hofu hivi na hii lugha. Kwa hiyo mimi nasema kwamba nimpe fursa ya mwisho, labda ana kipi cha kuzungumza kutokana na mahojiano yetu haya na kutukaribisha kwa vizuri katika nyumba yako. Una kipi cha kutuambia?
Mimi kwanza nashukuru kwanza kwa kuja nyumbani, na vile vile nimefurahi kwamba kujua kwamba Zanzibar Nowadays kwamba tuna vitu ambao tukija Zanzibar tunajivunia. Kama ndugu zangu mmekuja kunitembelea, mmenifanya mahojiano na mimi, na inshallah Mungu akuzidi kukupeni nguvu, mfanye na wengine na wengine. Na vile vile kwa wanasoka wenzangu, nitakachowaambia kwamba wasivunjike moyo. Mungu ana maisha anakupangia popote. Unaweza ukawa mfano, unaweza kuwa unacheza mpira Zanzibar, lakini ukawa unaishi maisha mazuri kuliko uliko nje. Kwa maana hiyo mtu asivunjike moyo, aswali sana, asikwambie mtu, yani hivi vyote tunavyofanya duniani, magari, marafiki, familia, ndugu, kitu cha kwanza tuweke swala. Tuweke cha mwanzo, tuweke swala, tumwabudu Mungu wetu, vingine vinafuatia. Hatuwezi kujua, huwezi kujua lini upo, lini haupo. Na vile vile ni kuishi na watu vizuri. Of course unapoishi na watu utapata maadui wako mlemle, utapata marafiki zako mlemle, wa kweli, wa uongo. Ndio hali ya maisha ilivyo, sio hapa tu, popote pale, popote unapokwenda, iwe nyumbani, mbali na nyumbani, kuishi na watu vizuri ni kitu kimoja kizuri sana duniani, na mimi ndipo ninachokiangalia na nashukuru kwa hilo, alhamdulillah.
Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, kama ulivyosikia mengi kupitia kwa Chaube ama Rajab juu ya maisha yake ya soka pale nchini Qatar, kuanzia hapa kisiwani Zanzibar mpaka kufikia pale nchini Qatar akiwa na mafanikio makubwa, lakini tumeweza kupata mafanikio na changamoto nyingi ambazo amezipitia. Kikweli ni mfano wa kuigwa, niweze kusema hivyo. Kwa hiyo nikwambie kwamba sina la ziada. Tulikuwa katika maeneo ya Michenzani hapa na tulikuwa katika nyumba yake kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Basi nikwambie kwamba nyumba kwa siku ya leo ilikuwa nzuri kwa kweli, kwa sababu mambo mazuri kama haya pia yalikuwepo, misosi ilikuwepo pia ya kutosha. Najivunia kweli kuwepo katika mazingira haya. Mimi ni Saka Mohamed, lakini nyuma ya kamera ni Golden Fox 360, jina kubwa kweli kweli, bosi wangu. Asante kwa kuwa nasi. Hii ni Nyanga Sport TV Online.